Serikali nchini Nigeria imewaonya raia wake kuwa makini na dawa za kikohozi ambazo zimesababisha vifo vya watoto zaidi ya 60 nchini GAMBIA. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, dawa hizo za kikohozi aina 4 zilizotengenezwa na kampuni ya uzalishaji wa dawa inayojulikana kama MAIDEN nchini INDIA zinashukiwa kuwa ni hatari kwa afya ya binadamu. Mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti dawa nchini humo imewaomba wananchi kuepuka kununua dawa hizo ambazo zina sumu kali na kuwataka wananchi ambao wametumia kufika katika vituo vya afya kwa uchunguzi zaidi. Kwa mujibu wa WHO, wanasema kuwa athari kubwa ya dawa hizo ni kuathiri sana mwili wa binadamu, hasa figo ambazo baadaye zinashindwa kufanya kazi na kusababisha vifo. Mpaka sasa kampuni hiyo ya uzalishaji wa dawa hizo MAIDEN haijasema lolote kuhusu usalama wa dawa hizo. GAMBIA tayari imeanza kuondoa dawa hizo kwenye mzunguko wake wa dawa na mpaka sasa watoto 69 wamekufa kufuatia dawa hizo. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii INSTAGRAM, TWITTER na FACEBOOK. Na hii ni Daily News Digital.